Welcome kwanza kwa siasa kidogo. Asalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nashukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amenipea afya. Naongea alhamdulillah. Haya. Kwa wale ambao anajiita Gen Z, kwa wale ambao wanasapota maandamano ya Gen Z, wanasema maandamano ya Gen Z ni ya kuchange nchi. Please, wewe umeenda shule. Sisi unajua hatukuenda shule. Please, wewe umefundishwa. Please, sisi tulijifundisha. Please, wewe ulipewa karo. Sisi wenyewe hatukupewa karo. Tulitafuta karo. Please soma hapa. Huyu ni MP, mbunge wa Laikipia East. Alisema watu waliletwa 20,000. Hii ni maandamano ya Tuesday, watu waliingia parliament. 300, 3000 pia ililetwa kutoka Juja. 20,000 people ambao ililetwa hii ilitoka Mount Kenya. Mimi nauliza swali. Hii statement huja amemake ni statement ambayo iko serious. Na huyu ni MP ambao ameenda shule, anajua kitu anaongea. Hawezi ongea kitu kama hii kama hana evidence. Hawezi ongea kitu kama hii kama hana proof. Hawezi ongea kitu kama hii kama hana nini? Dalili. So nyinyi maGen Z unatuambia unataka kuchange Kenya. Hii statement nyinyi hujaona? Ni statement za Raila ndio nyinyi unaona. Unakuja nao kwa Twitter, unakuja nao kwa TikTok kuongea. Hii statement hujaona? Na mimi nauliza swali. Kama UKWELI ni Gen Z ndio walikuwa wanaandamana, finance bill iguswe nini nini. Hawa watu walikuwa wanaletwa kwa sababu gani? Lengo ya kuleta watu kwa sababu gani? Si kulikuwa kuna kitu behind it. Ni nani alikuwa analeta hawa watu? Ni nani alikuwa na sponsor hawa watu? Ni nani alikuwa ananunua masanduku ya kuweka kwa barabara? Tuongeni UKWELI please. Unatuambia you are leaderless. You are faceless. You are formless. You are tribeless. You are thinkless. You are moveless. You are talkless. You are peaceless. You are sealess. You are homeless. You are lineless. So to tell us, hizi watu ni nani alikuwa analeta 20,000 people? Nani alikuwa amesimamia hiyo budget? 1,000 people, nani alisimamia hiyo budget? Please tuongeeni UKWELI. Tuache pamama. Tuache utoto. Tuache ujinga. Tuache fujo. Tuambieni hii statement nyinyi hujaona? Na huyu mtu hawezi ongea kitu kama hii, kitu serious. Alafu nyinyi maGen Z Wajaka, nyinyi wa Gen Z Waluhya, nyinyi wa Gen Z Wakamba, nyinyi wa Gen Z kutoka Coast, nyinyi maGen Z wa Kisii, unatumiwa kwa kiti ambao nyinyi hujui. Unatumiwa kwa plan ambao nyinyi hujui. Sasa hii ma citizen wanauliza mavijana maswali. Unaona bila wanajump hapa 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 wako na ha ha ha. Hawajibu kuuliza maswali, hawajibu kujibu maswali. Nyinyi maGen Z, watu si wajinga. Watu si wajinga. Watu si wajinga. Watu si fala. Tumwambieni ni nani alileta watu 20,000? Ni nani alileta watu 3000? Kama ni kitu ambayo ilikuwa ni genuine, nani alikuwa na sponsor hawa wanakuja? Gen Z people, wacha kuchezea sisi akili hapa. Wacha kuchezea sisi akili hapa. Nyinyi uko hapo na kumbe unatumiwa kama toilet paper, unatumiwa kama choo, unatumiwa kama barabara, unatumiwa kama nguo. Na nyinyi uko tu hapo. Gen Z people, tell us, ni nani alileta hii 20,000 people na 3,000 people? 23,000 people ililetwa ya kuingia parliament. Gen Z, umesikia hii maneno? Huyo jamaa anafaa ashikwe, aende andike statement. Bila kina Babu Owino wanashikwa, huyu pia ashikwe. Bila kama Moshi wana hao wanashikwa kwa Jacaranda, huyu pia ashikwe. Bila wengine pia wanashikwa, huyu jamaa pia ashikwe.